Mswahili.
Bwana, huku natokea Mbezi Afrikana, maarufu sana barabara ya chini eh? Na huku naenda zako Morocco town na vitu vinafanana kama hivyo. Hii ni njia maarufu sana ambayo Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ana nyumba yake aliyopewa na serikali. Nyuma ya nyumba hiyo kuna ufukwe wa bahari maarufu sana unaitwa Mwalo wa Kawe ama ufukwe wa bahari unaopatikana Kawe. Mbele hapa ni njia panda roundabout ambayo inakusababisha wewe uende Kawe. Sasa mimi naenda huku, naenda kuonana na wavuvi. Nimesikia hadithi nyingi sana, kuna majini baharini, nimesikia kuna vibwengo, nguva na vitu kama vingine, lakini kuna baadhi ya aina ya samaki pia hata siwafahamu vizuri, ila nasikia kuna konokono eti wanaliwa. Konokono. Ni Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao, Mswahili. Huku ndipo mara ambapo asili yangu inapatikana. Naenda kuona Waswahili wenzangu niweze kujua mengi ambayo yanapatikana huku. Lakini nitoe asante sana kwa kameramani wangu Chuma. Shukrani za kipekee ziende kwa kameramani wangu Baba Naya. Nikimshukuru sana soundman Jacobo, na hivi ndivyo ambavyo producer wangu akifanya vizuri kabisa Isaac. Mimi naitwa Zembwela Babu. Huku ndipo ninapoenda. Samaki wanapatikana, taarifa ambazo ninazo wanapatikana kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 4, lakini saa 10 wanapatikana mpaka kwenye saa moja moja kasoro. Wavuvi wanapokezana, wapo wanaondoka usiku na kurudi asubuhi, na wapo wanaondoka asubuhi na kurudi jioni. Twenzetu tukapata ukweli na biashara ya wavuvi tukiifahamu vilivyo vyema kabisa. Huku ndipo Uswahilini. Babu Zembwela, chuma cha pua, kabali yao. Ala moja kai panga mbili, mimi ndio panga la Uswahilini. Twenzetu fukweni, twenzetu mwaloni.
Mswahili. Mswahili.
Bwana, kuna hadithi nyingi sana kwenye masuala ya bahari.
Ndio.
Lakini kabla sijauliza maswali nani, hili linaitwa Tanga.
Hapana, hili ni foromali sisi tunaita.
Mkolomali ni huu mti.
Foromali ni mti. Tanga ni hivi.
Si ndio anasema hili linaitwa Tanga. Mti unaofungiwa Tanga unaitwa foromali.
Foromali. Yeah.
Na huu mlingoti kwa ajili ya hili Tanga.
Mlingoti. Yeah.
Aha. Hili Tanga sasa ndio linafungwa mkifika mbali huko.
Hata hapo tunafunga tunakwenda kama yule kule.
Tukilifunga hapa ndio chombo inapepea.
Inakwenda.
Bila hii, bila hiyo.
Bila hii tunaweka ndani tena mwe.
Aha. Sasa umeniambia unavua miaka mingi sana.
Miaka mingi sana.
Nipe ukweli wa kwenye bahari na hadithi ambazo tunahadisiana mtaani ni zipi?
Hadithi za kuhadisiana mtaani kama ni zipi?
Tunaambiwa sijui baharini kuna nani, sijui wadudu, sijui baharini kuna nini, sijui mnakutana sijui na vibwengo, sijui ukweli ni nini?
Mimi toka nianze uvuvi
Sogeza mic hapa.
kibwengo sijakutana naye. Ila hata mimi nilikuwa nasikia sikia tu hapo zamani ndio kulikuwepo na mambo hayo ya vibwengo, lakini mimi toka nianze uvuvi sijawahi kukutana na kibwengo.
Ya vibwengo si ya nini. Tukio gani ambalo umekutana nalo baharini wewe likakutia mashaka kidogo?
Tukio mimi la kukutana nalo baharini sijaliona.
Geuza.
Sijaliona, geuza. Sijaliona tukio la kukutana nalo baharini likanitia mashaka.
Geuza. Turudi. Hali haya mawimbi sijaipenda. Umesema?
Sijawahi kukutana na tukio mimi likanitia mashaka. Na wala mimi sijawahi kuzama nikalala baharini. Kuzama nazama lakini sijawahi kulala baharini.
Ah.
Tunazama tu kwa muda mchache basi tunakuja vyombo, vinatuokoa tunaondoka zetu.
Yaani hii inazama hii.
Inazama hii.
Uwaga mnakutana na eka eka, hii inazama.
Inazama kama kawaida.
Na nyie mkiwa humu
Na sisi tukiwa humu humu.
Churubwi chali pindu.
Cha hata wakati mwingine najifunikiza kabisa.
Kama hapa inachotaka kukifanya.
Kama hapa na wakati mwingine najifunikiza kabisa.
Na nyie mkiwa humu.
Tukiwa humo.
Sasa mbinu ya kwanza ikijifunikiza unatakiwa ufanyaje?
Mbinu ya kwanza ikijifunikiza mnatakiwa muining'inie ipate kugeuka irudi kama hivi.
Hivi yani. Sawa. Mnaining'inia.
Mnaining'inia mnaigeuza inarudi kama hivi. Lakini inakuwa bado haijatoka maji, inakuwa na maji.
Aha. Kwa hiyo mnamwaga maji sasa.
Hiyo kwanza hapa kama kuna chombo kinakuja. Kama kuna chombo kinakuja kingine, sisi wote tunateremka tunakuwa ndani.
Huyu anatakiwa ivute hivi.
Atakiwa.
Bwana ivute hivi kidogo. Ije huko.
Unasikia?
Taratibu bwana. Usivute sana.
Au kuna kamba kule. Unasikia?
Ndio.
Kama ukiokoa hivi kuna chombo kinakuja, basi wote mnapanda kwenye chombo kile, mnaivuta mnaipandisha kama hapa. Ukipandisha kama hapa, mnaiachia. Ukiachia inapungua maji kidogo kama huko. Tunachukua masado kama haya ndio tunamalizia kutoa.
Kwa hiyo hapa kazi ya kwanza hapa tunatakiwa tupunguze ya maji. Ile ndio zoezi langu.
Natakiwa apungue.
Haya. Bwana, chombo imeingia maji. Kwa mujibu wa wataalamu, mimi ndio nimepewa jukumu la kupunguza maji humu. Umenifahamu vizuri bwana eh? Huku safari inaendelea. Bwana wewe huku unatupeleka huku. Twende. Haya mambo yenu mtafanya yenyewe baadaye. Kwa hiyo hujawahi kukutana na tukio lolote
Hakuna
hata moja.
hata moja.
Kwa hiyo huwa tunatishana tu.
Mimi naona tunatishana tu.
Miaka mingapi umesema umevua?
Karibu ni 20.
Miaka 20. Unavua miaka 20.
20 kwa sababu mimi nimeanza kuingia humu mwaka 82.
82.
Yes, nivuasi shule tu ndo nikaja humu.
Na hujawahi kukutana na tukio lolote lile la vitisho vitisho hivi ambavyo vinatishiana.
Bado. Yes. Sijawahi kuviona.
Oh bwana baharini bwana unaweza kukutana sijui na nyonzo, sijui vinivule, sijui nini.
Hamna.
Ni vitisho tu.
Vitisho tu.
Nipe faida za uvuvi ambazo wewe umekutana nazo. Wewe bwana, mbona unatuzuia?
Faida za uvuvi kwa sasa hivi faida mimi naona hamna. Kwa sababu sasa hivi tulikuwa mwanzo walikuwa wanasema bomu bomu sijui linaharibu nyenzo vizalio vya samaki, bomu wameacha.
Ah bwana.
Lakini bado tunaona hali ngumu ile ile.
Sasa si ndio wamezaliwa hawajakuwa?
Hakuna samaki.
Si ndio mliwaua na kuharibu mazalia, sasa wameenda kuzalia mbali huko.
Sasa samaki azaliwi huko maji mengi, samaki anazaliwa huku, huko anasogea tu. Samaki anazaliwa huku maji madogo, kule samaki anakwenda tu.
Kusogea tu.
Anasogea tu kule.
Miaka 18 umejenga, unasomesha
Sijajenga ila kusomesha nasomesha.
watoto. Wangapi?
Wawili tu.
Wawili. Wanakula
Kama kawaida na nyumba ya kupanga.
na unalipa kodi kupitia bahari ya Mwenyezi Mungu.
Hii sina kazi nyingine.
Kwa hiyo uvuvi unalipa basi kwa kiasi fulani, kwa sababu wewe ukabi, si ndio?
Unalipa lakini asikabi sana tu.
Uibi, upoli,
Sipoli cha mtu.
lakini kupitia hii bahari kwako imekuwa moja kati ya vyanzo vikubwa sana.
Na wavuvi wengi wanakaa hapa kwa kutegemea kupanga. Mmoja mmoja sana wanakaa kwenye nyumba za familia.
Bwana nyie ambao mlokuwa mnatutisha mtaani ili tusije kufanya kazi za uvuvi, huo ni uongo, hakuna ukweli wowote.
Lakini wengi.
Wavuvi wananijulisha kwamba hii ni biashara na kazi kama kazi nyingine ambayo unao uwezo wa kuja kuifanya na ukaendesha maisha yako vizuri tu. Lakini kitu pekee ambacho kinaonekana ni kwamba kwa sasa kutokana na shughuli za kibinadamu, taka ni nyingi baharini na mambo mengineo mengi yameweza kuharibu mazalia ya samaki na hali ya samaki imekuwa duni sana. Inaweza ikabakia historia tu kwa vizazi vyetu vijavyo kwamba sasa bahari hii ilikuwa ina samaki kutokana na shughuli zenu. Lakini kama tutakuwa na sababu za makusudi kabisa kuitunza hii bahari, kuacha kuichafua, kutupa taka na shughuli nyingine za hovyo, kupiga mabomu na vitu vinavyofanana kama hivyo, ni wazi kwamba samaki watazaliana baada ya miaka 3 mpaka 5 hadi 10 mbele, chombo hiki kitarudi kikiwa na samaki wengi sana.
Kweli kabisa.
Hadithi za kutuambia kwamba kuna wanyama na viumbe wengine wa kututisha huku baharini, wavuvi wamesema hiyo ni gilba. Umeshazama mara ngapi?
Nishazama mara nyingi sana, haisabiki.
Mara nyingi sana.
Sana.
Tukio ambalo wewe mwenyewe kidogo lilikutia hofu ni lipi?
Hakuna tukio nilopata hofu.
Katika kuzama kwako mara nyingi hamna mwenzio hata mmoja alopoteza maisha?
Hamna.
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 Mnaenda kwa wavuvi tupo. Kwa hiyo hawa jamaa waliotuzunguka ni kwa ajili ya kutunusuru au?
Wanaogelea ogelea tu, wanajifundisha fundisha kuogelea. Mwaka kesho na wao wanakuwa wavuvi.
Wanaogelea. Mimi muda mrefu hawa naona tulinda linda, nikanasema kwamba usalama hapa humu mdogo. Hii inaweza kwenda umbali gani?
Hii mpaka Zanzibar inafika hii.
Amu nipeleki. Wewe subutu.
Simuoga
Wewe sio muoga. Mambo haya.
Hivi ninavyokuambia hapa jana tu watu wameondoka. Na hii wameenda Zanzibar.
Wameenda Zanzibar. Na hii
Sio hii lakini nyingine yake, sio hii.
Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa hiyo wako Zanzibar sasa hivi.
Wapo Zanzibar sasa hizo wanafanya kazi ya uvuvi na saa nyingine leo jioni au kesho wakarudi hapo.
Bali sinachafukaga hii.
Ina wakati wake wa kuchafuka hii.
Mimi nishapanda boti ile ilipaa mpaka propela zikawa zinaonekana. Hii ikikutana na hiyo hali inakuwaje?
Ukikutana na hiyo hali, si wenyewe kwanza wataalamu. Tukiona hiyo hali sisi hatushui chombo hichi tukaenda huko mbali.
Yani mpo huko sasa ndio shughuli imetokea.
Kama upo huko, si kuna kisiwa kama kile, mnachasha mnakaa, mnangoja ile hali iondoke.
Kwa mfano sasa kisiwa sikiko kule, si tuko hapa. Shughuli ndio imetokea sasa hivi, bahari imechafuka mpaka tufike pale kisiwani, shughuli inakuwaje?
Kwa hiyo lazima twende kule. Tunabwaga nanga tunatulia hapa hapa.
Hapo hapo kwenye machafuko.
Itatulia tu hapa hapa kwenye machafuko, kwani bahari ina wimbi kama nyumba. Itaingia maji tunatoa, mwisho wake utaona zizi kama hivi.
Kwa hiyo hivi kwako ni kutulia hivi.
Hii imetulia hii.
Hivi.
Sana tu. Tena imetulia sana.
We jamaa, naomba unipeleke nchi kavu. Kwa sababu mpaka sasa hivi hii shughuli ya kutoa maji humu waga inachukuaga muda gani?
Hiyo unatoa hivyo, unaacha inaingia, unatoa ndio unafanya kazi ya kuyabadilisha tu. Ya hapa.
Kwa hiyo hivi mpaka Zanzibar.
Ya hapa unaenda kuyaacha kule, ya kule unaenda kuyaacha hivyo hivyo mpaka unafika Zanzibar. So unaona yale ya mwanzo umeenda kuyaacha kule, yale ya kule umeyaleta huku.
Mpaka Zanzibar.
Mpaka Zanzibar.
Zanzibar mnachukua muda gani kwenda?
Inategemea kama upo upepo muda mchache tu.
Hii tukilipandisha sasa hivi itatupeleka ufukweni haraka.
Hapa ile tukifanya tupo pale.
Hebu fanye.
Sasa mpaka tuwe tuchomeke hilo.
Chomeke wapi?
Huo mlingoti.
Hili linachomeka wapi?
Hapo ulikokaa.
Kwa nitoke hapa?
Sasa ukitoka toka tushafika, tukisema tuchomeke toka tushafika sababu karibu. Tungekuwa toka kule. Mara moja.
Dakika 0.
Dakika 0.
Bwana, mimi nimefika zangu hapa ufukweni. Ni fahari kwangu leo kwenda baharini na ngarawa nikiwa na Waswahili wenzangu. Wamenifikisha hapa. Chombo imegota ufukweni. Hadithi mlizokuwa mnanitishatisha nazo kumbe hazipo. Mimi nitakuwa mvuvi tu wakati ukifika, na hilo kwangu halina ubishi. Wanangu makamanda ndo kama hawa hapa, wote ni wavuvi kama unavyoona, wanaipeleka chombo hapo nchi kavu ili na mimi niweze kushuka kiusalama. Hao wote ni wenye afya, wavuvi wote hawa wanangu. Mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Hussein Ibrahim.
Hussein Ibrahim. Mwamba James Joseph. Wewe Mchaga? Ngoni kule siku na nani? Mbamba Bay. Chombo ndio inaenda hivi.
Ishafika hii.
Ishafika. Hapa mnanisaidia mimi nishuke.
Wewe unataka uteremke.
Sawa, sawa wanangu, twende kazi. Twende kazi Hussein, twende kazi, twende kazi nishuke tena. Twende kazi. Hapa natosha hapa.
Hapa natosha.
Mimi mwenyewe si nani?
Baharia.
Bali ya muongo muongo. Huyo ndo hamna kitu kabisa huyo. Hamna kitu hata kidogo. Kazaliwa Moshi, maeneo ya nani? Unga Limited Arusha. Mmekuwa mna vitisho vingi sana, mnatutisha ili tusifanye shughuli za uvuvi. Oh, mara kuna jini baharini, sijui kuna samaki mtu, uongo mtupu. Nilikuwa na wavuvi wanangu hao hapa, timu kubwa kabisa. Nimeingia zangu nao mpaka baharini na chombo hii hapa, na hii chombo inaenda Zanzibar kama kawaida. Bana, huu mchanga wa hapa una maji maji kidogo, kwa hiyo hauunguzi. Lakini kwa mujibu wa jua jinsi ambavyo limekomaa, kuanzia hapa majani ulipoona yalipoishia kwenda huko, na kwa sababu huu mchanga laini ni wa moto sana, asa ili tusiungue, namna pekee ya kutoka hapa mpaka kwenye mti ule ni mbio, hatuwezi kupita pekupeku. Weka nyumbani, angalia kipindi, Furahi, ila uzalishaji wake ndio kama huu, una heka heka. Cameraman mbio, soundman mbio, producer mbio. Viatu hivi hapo kama unavyoviona, bati mzima. Umeona eh? Dhofla hali, hatuvai tena viatu. Soundman wangu Jacobo yuko peku, mimi niko peku, mvuvi wangu yuko peku, makameramani wangu wote Salumu na Chuma wako peku. Sasa tunapita hapa kwenye kuunguza. Mwendo ni kama ifuatavyo. Si haba.
Eti nani?
Naam. Salamu alaykum. Sawa.
Ah, huyo sio samaki.
Nini? Mdudu.
Mdudu tu huyo.
Analiwa.
Analiwa.
Anaitwa nani?
Ah, Kosovo, mimi namuita Kosovo huyo.
Ah, jina lake sasa uko baharini Kosovo si nani eneo?
Ah, mimi ndo ninavyomuita huyo Kosovo.
Ah, wewe ndio. Lakini kule baharini anaitwaje?
Ndio hivyo hivyo Kosovo, labda umuulize alomuuza, anamuuza yule. Kwa sababu anayemuuza yule, yule ndiye anayemuuza.
Yuko wapi mkongwe mara moja? Bwana, samahani kidogo, samaki anaitwaje huyu? Anaitwaje huyu?
Sapalala anaitwa. Sapalala. Sasa wewe unashindwa kutoa ushirikiano kwa tatizo gani?
Huyu ana majina mawili samaki huyu anaitwa sapalala shakushaku
Huyo anaitwa Sapalala.
Sapalala shakushaku.
au shakushaku.
Ah.
Huyu anamjua basi tumbwembwe nyingi.
Ah.
Unajua wazalamu wa maneno yaishi.
Ah, sapalala au shakushaku.
Yeah.
Anapatikana kwenye maji gani sasa bwana wewe?
Maji hata ya ugoko anapatikana, sio maji mengi. Hata maji ya kuninyai anapatikana.
Na mbona bado wanacheza?
Bado wazima hao konokono.
Huyo aliokuwa anatosha.
Wanaliwa?
Wanaliwa.
Eh? Wanauzwaje sasa?
Kilo 10,000.
Eh?
10,000 kilo.
Umemtaja kwa lugha gani?
Haya basi shilingi 10,000.
Kamata hii. Konokono.
Sasa konokono baharini wako wengi, si konokono wa baharini au konokono wa baharini manake huyu sio wa maji baridi huyu. Huyu konokono wa maji ya chumvi. Ni konokono au tunamuitaje huyu?
Konokono
Huyu ni konokono maji ya chumvi, sio maji baridi.
wa maji ya chumvi ambaye naye analiwa,
Analiwa pia huyo.
ambayo huyu ni ghali, naona bei yake 10,000 kwa kilo.
Kilo 10,000.
Kwa hiyo analiwaje? Na
Huyu una uwezo wa kumchemsha, sawa, ukishamchemsha huyu unaweza ukamchemsha, afu utapomchemsha unakuja na unachukua na stiki zile ndogo unamtoa nyama, inatoka hii nyama.
weka kipaza hapo karibu.
Yani hapa si umeona kama hapa hivi. Mfano, umeona nyama hii hapa, lakini ukimshika huyu anafunga hiki kifungo kinafunika hapa.
Ah, nikigusa
We gusa tusiogope, acha uoga. Si umeona kimefunga hiko? Kama hiyo unachemsha, ukishachemsha unaweza unamtoa huyu.
unatoa hizo ndude,
Unatoa hii nyama inatoka.
ndio hiyo nyama ndio unakula.
Ndio inaliwa nyama, sio ili dude linoliwa ili dude, hii nyama ya ndani ndio inaliwa.
Ndio maana wako hai hapa.
Ndio maana kwa wazima hapo.
Wanakuwa muda gani hapa kwa wazima?
Mpaka kesho hawa, hadi kesho kutwa, ili mradi watunze vizuri tu.
Na wanatunzwaje?
Yaani unaweza ukachukua ukaweka kidogo kuni nani na vimaji kidogo, wanakaa wanaishi.
Kwenye ndoo
Kama onekana maji kidogo wanaishi bila kufa.
bila kufa, ila maji chumvi.
Maji chumvi sio maji baridi.
Na huyu anapikwaje huyu?
Huyu ngoja kwanza kidogo nikuoneshe. Sawa eh? Huyu usimuona hii? Sawa, hii nyama yake hii hapa. Kwa maana hiyo unapomchemsha unabandua kama unamenya karanga.
Ndio unakula.
Hata kule kwenda kwetu kula Luguru sisi tunakula sana hawa. Yaani huyu kaa
Huyu kafa.
mzima lakini kashakufa.
Mbona unaniambia vitu vingi?
Huyu kafa. Huyu kaa.
Kuna wale naonaga hivi bado wanafanya fanya hivi.
Nani?
Hawa hawa.
Sasa wale si wanakuwa na hii si mdomo, unaona huu hapa anakunywa maji. Kuona anafanya hivi unajua anakunywa maji hapa. Maji lazima ingie huu ni mdomo wake hapa.
Na huyu anapikwaje?
Huyu unachemsha tu maji kijiko. Maji kijiko unachemsha fresh tu.
Alafu unakula wapi sasa? Wapi analiwa?
Ngoja nikuoneshe mdogo kwanza.
Au usije ukapata shida. Unaona eh? Mimi nataka nikuoneshe. Huyu kaa, sawa, lakini ukaa ukimwangalia una uwezo wa kufanya hivi mfano. Sawa eh? Unaona? Unatoa hii. Sawa eh? Sawa, kwa sababu sisi Wakwere unaweza ukatoa hivi pumu hapa mfano. Hii ni pumu, wengine wanasema nini pumu Kiswahili chetu, lakini Mchina atoe kitu. Sawa eh? Huyu unamkata. Shona. Nyama hii hapa. Umeona nyama hii?
Yaani ili umle ndio safari yako.
Una uwezo wa hivi ukifanya hivi kwa maana una uwezo wa kumkanga ukamla. Lakini wengine wanachemsha kama alivyo hivi. Sawa, ukishamchemsha unabandua hiyo unakula fresh tu.
Hii Masai umlishi.
Hata wa kweli awali.
Anaonekana kama mdudu. Na hii kilo shilingi ngapi?
Huyu kilo shilingi 5,000.
Kwa hiyo konokono hawa
Ubora kitu.
wana ubora gani?
Hawa wana ubora mzuri tu kwa sababu huyu ana madini chuma, huyu ana madini joto.
Huyu ana chuma, huyu ana joto. Kwa hiyo hii ya joto ndio muhimu zaidi kuliko chuma.
Sasa inategemea na wewe umepungukiwa nini mwilini.
Na daktari anaweza akakuandikia kale konokono kutwa mara tatu.
Sasa daktari aweze kukuandikia kwa sababu sijui kama yeye anajua ubora wa hivi vitu.
Ila ukikutana na wavuvi.
Ila Wachina wenye kula hivi vitu ndipo wanapohadisia hivyo vitu, kuna hiki na hiki na hiki.
Sasa Wachina sana hamna mpaka nyoka bwana, wewe Wachina wanakuwekea dhamana.
Kani wa Makonde wali nyoka.
Eh?
Wa Makonde wali nyoka.
Kuna makonde hapa?
Wapo wa Makonde, si yule pale Makonde.
Yupi?
Huyu dada huyu hapa Makonde. Wanakula kila kitu wa Makonde.
Nakuja hapa hapo. Anakula nyoka yule.
Anakula. Kasoro jiwe tu ndo aliliwe.
Mjanga.
Amlijanga yale. Ngubele Mungu amlijanga. Kasoro jiwe tu.
Ndio awali.
Kasoro jiwe tu ndo aliliwe, lakini vitu vyote duniani vinapanguswa.
Ndio awali.
Usichoke.
Wewe umewahi kuvua?
Sio kuvua paka kuogelea. Makuvua mtu hata ukitaka kuamua kuvua hata hapo unavua.
Sio nguo, acha wewe.
Yani kuvua samaki hata wewe una uwezo wa kuvua. Yani ni maamuzi tu. Unaangalia wapi njia mkato. Unajua kuna kuvua unaangalia wapi njia mkato. Sawa, unajua kuna maisha mengine unaangalia wapi ukatize. Ili usipate shida unaangalia wapi ukatize.
Ukatize.
Shona eh? Sasa ukiona mimi njia yangu hii ya mkato unapita hapa, basi utapita tu kwa sababu unajua kuna maisha mengine mepesi, lakini je, akili zako zinafanya kazi? Nini unafikiria ufanye?
Huyu bwana nilimuuliza kuhusiana na sisi kuambiwa kama baharini kuna majini, si baharini si kuna vibwengo, si kuna nini. Wewe ushakutana navyo?
Mimi nataka nikuulize swali moja jepesi. Samani lakini nataka nikuulize swali moja jepesi.
Kamata hii. Twende. Wewe dafu.
Baba, hii hapa ngoja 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 Jeusi.
Njoo kwanza.
Jeusi, subiri basi kwanza Jeusi. Mimi ndo naujiwa Jeusi. Ngoja nikwambie Jeusi, mimi ndo naujiwa Jeusi. Sawa eh? Kwa sababu mimi siwezi nikaongea uongo kwa sababu gani? Mimi sijai kumuona kibwengo. Wewe ushai kumuona kibwengo?
Mimi? Sasa mimi nimemuona wapi?
Ndio maana nikawa ninamtafuta ili nimuulize kwa sababu wewe na kwa kama unanitoka njia.
Mimi sio mvuvi.
Sawa? Ngoja nikwambie, watu wanakuambia ameona kibwengo baharini au kuna vibwengo baharini. Je, anaokuambia kashai kumuona kibwengo?
Yeye sasa ndio sijajua. Ila mimi nimezisikia hizo habari. Kuna kibwengo, kuna majini, sijui kuna vibweka baharini, kuna sijui samaki mtu. Yaani mambo mengi tu anataja baharini.
Samaki mtu alivuliwa wapi?
Mimi ndio unaniuliza.
Nakuuliza sasa wewe, samaki mtu.
Sasa mimi mvuvi?
Hakuna samaki mtu baharini.
Hamna.
Hakuna.
Hamna.
Hakuna samaki mtu.
Kwa hiyo hata nguva sio samaki mtu.
Alivuliwa mwaka gani huyo nguva?
Ila yupo nguva, samaki anaitwa nguva.
Hakuna, siwezi kusema masababu mimi sijakiona hiko kitu. Kwa nini nikubali kitu nisichokiona?
Wewe kituko gani umekutana nacho baharini?
Baharini. Mimi nitaka nife na maji ndio kituko kikubwa hiko.
Ndio ufe na maji. Ilikuwaje?
Nilishindwa kuogelea kidogo.
Zamani au hivi ukiwa mkongwe?
Mimi sasa hivi hata baharini nalala kwenye maji kabla sijaanza safari.
Ilikuwa kabla kabla.
Lakini ukiambiwa bwana kuna majini baharini, uje anakuambia shamuona jini baharini? Nani kashai kumuona jini?
Sasa wewe ukiwauliza wavuvi mwanangu, baharini hatari au ndio watuzuia tu tusije huko?
Sasa unajua unaweza kuambia maana usipite njia hii hatari sana. Sawa, lakini je, huyo mvuvi ashai kumuona jini?
Kwa hiyo hizi ni habari za kufikirika tu.
Hizo tunafikiri tu maneno tunayozungumza tu, lakini hakuna jini. Mimi sijai kumuona jini toka nizaliwe mpaka hivi nilivyo.
Baharini.
Sijai kumuona.
Na unavua na miaka mingapi?
Mimi sivui, mimi mjanja mjini tu, mjinga kutumia.
Mjanja mjini.
Mjinga kutumia.
Ukimaanisha nini?
Yaani kwa sababu mimi nina uwezo wa kukubadilisha akili kama wewe mvuvi ukanipa mali mimi nikaenda kuuza sehemu nyingine.
Mara ya mwisho kupigwa ilikuwa mwaka gani?
Kupigwa.
Sijawahi kuona duniani mtu alozaliwa akaweza kunipiga. Sijawahi kupigwa.
Sasa unadhulumu?
Unajua dhuluma ya kumfanya mtu uchukue mali yake udhulumu, na unaweza ukamdhulumu mtu kwa kutumia pesa. Hii sio dhuluma, ni akili. Yaani unaongeza akili kichwani mwako.
Kwa mfano.
Kwa mfano wewe una mfano unauza samaki na kuja kwako bwana bei gani kiasi kadhaa, nikanunua kwako nikaenda kuuza, nimekudhulumu. Yaani mimi nanunua hivi afu naenda kuuza sehemu nyingine.
Kwa hiyo unanunua kwanza. Mimi nifikiri unachukua samaki wangu, unaondoka nao, unaenda unawauza afu hela uleti.
Hela nitakuletea.
Ila zile nilizokutajia. Cha juu kule cha kwako.
Cha kwangu mimi.
Mswahili.
Kwanza unauzaje ngisi wenyewe?
Ngisi nauza kilo 12,000.
Kilo? Moja moja uzi?
Maisha yamebadilika sasa hivi. Kila kitu tunaenda kwa dijitali.
Kila kitu dijitali.
Kilo 12,000.
Mzani yenyewe kwa?
Mzani upo ule pale mdogo wa kupimia mkononi.
Kilo 12,000. Sasa kilo zinaweza ngamkuta mmoja tu ndio kilo.
Inategemea na size. Hii hapa unapata zaidi ya mmoja. Kuna hii hapa inazidi kilo 1. Inategemea na size unaochagua.
Kwa hiyo mimi nikitaka wadogo wadogo nitapata wengi.
Utapata wengi.
Nikitaka kubwa kubwa nitapata wachache.
Utakia wachache. Lakini uzito huo mmoja.
Sawa. Sawa, si kama gunia la pamba na gunia la mawe. Kilo 100. Una muda gani hapa shughuli?
Sasa mimi tangu 99 nafanya shughuli hii.
Uko hapa.
Niko hapa.
Hapa ndio unaendesha maisha yako.
Hapa ndio naendesha maisha yangu. Kula yangu iko hapa, vaa yangu iko hapa, matatizo yangu natatua hapa.
Kwa hiyo una mke, una mke sijui. Una mume na watoto?
Mimi nina mtoto, sina mume.
Una mume? Kwa kazi hii kweli kupata mume, wewe mwenyewe mbabe ujue. Uongo?
Sawa sawa.
Mbabe kweli kweli. Mimi nikitaka kukuoa vipi?
Vigezo na masharti vizingatiwe.
Kama
Kama afya kupima, imani yangu ya dini na taratibu zangu za kazi uzifate.
ndio. Ndio. Kwani unakuja saa ngapi?
Mimi nategemea naweza kaamka siku nyingine naamka saa 10, siku nyingine nakuja huku saa 9, siku nyingine mimi nakuja huku saa 12, nategemea na kazi.
Usiku. Saa 9 ndio unaamka, unaniacha kitandani.
Saa 9 nakuja hapa.
Mimi mume.
Si kazini.
Sasa nina uhakika gani kama safari?
Sasa ukienda urudi nyumbani saa 9.
Yaani nina uhakika gani kama muda huo
Unisindikize. Si tunachukua bajaji yote. Mimi siwezi kutembea kwa miguu.
unakaa wapi?
Takabwa. Mimi nakaa Mikocheni B.
Unaamka saa 9. Mimi mume uniache na kurudi.
Kurudi nategemea na simu za wateja zinaongeleaje. Unajua siku hizi muda wa kazi umeongezwa, watu wanatoka saa 12. Sasa mtu kama anakuambia natoka posta saa 12, ana hakika kuja kukupa shilingi 50,000 hapa au 30,000. Mimi simwachi, natoka hapa saa 3, saa 4.
Sasa ananipikia nani kama
Kukupikia mimi naweza kukupikia kwa mida hiyo hiyo. Kama ni wa kwangu. Najua jinsi gani ya kucheza na jiko. Mimi Makonde.
Makonde wa sehemu gani?
Walindi.
Lindi. Kweli?
Kweli.
Na mimi Makonde nawapenda.
Sawa. Utaweza kula chikandanga?
Nawapenda Chikandanga ndo nini?
Oh, chikandanga mchanganyiko wa mboga za majani na unga ukiwa muogo au wa dona. Vinakorogwa pamoja. Ikiwa chumvi ya kutosha, kinaitwa chikandanga.
Chikandanga hiyo.
We.
Wewe panya unakula?
Mi panya sili kwa sababu mimi Muislamu. Upande wangu mi panya sili. Ila kwa vitu vya pwani, alamu lijanga, alamu jiwe tu.
Kwa vitu vya baharini.
Kwa vitu vya baharini.
Uli jiwe tu.
Jiwe tu.
Ila vilivyobakia bunju unamla.
Vyote mimi napeleka. Mibunju namla ukijua kumtengeneza. Mboni mjarabu kabisa.
Bwana semekana ana sumu.
Ana sumu kama hujui kumtengeneza. Unajua kila kitu kikikosea lazima kiwe sumu.
Fungo chakula.
Fungo mimi sili kwa sababu nimechilimua. Si nimkwambia mimi nchilamu? Mimi ng'onde, mbutuka, vitu so kima ngedele huko mimi sipo.
Butuka ndio nini?
Mbutuka swala.
Swala yule unamla.
Lakini swala ule mkubwa mwenye mapembe makubwa. Kule kwetu sisi tunaita mbutuka.
Mnamla yule.
Ng'onde ni wale swala wadogo wadogo.
Yule naye unamtafunilia mbaya.
Tunamtafunia.
We bwana we. Sasa waambie watu wa Lindi kwa kinyumbani. Nimekutana na Zembwela huko Wasafi. Waambie hapo kwa kinyumbani.
Haya. Nimekutana nani?
Zembwela wa Wasafi.
Vanungu vangu mipapakaya pano nida kumona Zembwela. Iya wakuyeka yeka iya ukamona kwake Diamond Wasafi. Ave pano pamwani ipa. Ila ana hela alembela ngisi bule. Ambi mutongola dachi.
Hiyo kwenye upande huo kutaka ngisi bule umenisingizia.
Anatindinganya.
Sasa waambie tena bwana, kwa kinyumbani hivyo hivyo. Mimi naangalia kipindi cha Mswahili cha Wasafi nikiwa na Zembwela.
Vanung'unu vangu mipa nivenkulola chipindi cha Wasafi chake Zembwela Cha Nswai cha Makonde Nswahili njoni kwali uwepo kulola tu vitukutuku vyake vyayekehya.
Cha Mswahili. Na Zembwela anataka kunioa, je, ataniweza? Kwa Kimakonde.
Aya munyaulile va Makonde tulembela chani nange alembela kuposa ambi anaweza kulya chikandanga chikoloa njawe ntandahya kwali mwepo mutongole.
Mali shingapi huko kwenu?
Mi mahali hata msafi kama unao basi fama lillahi.
Inatosha. Inatosha hiyo. Wazazi wako wako wapi?
Nisikwambie la nyingi wenda kunipiga. Wazazi wangu wako Lindi.
Kwa hiyo hapa inabidi nifunge safari kwenda Lindi.
Wazazi wangu mimi Waislamu wanatoa tu idhini hata msikitini hapa tunaenda kupiga goti saa 12 jioni.
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Ni mimi tu.
Wewe tu
Ila tu kubwa vigezo na masharti vya kazi hii.
na masharti kuzinga vya kazi, vya afya unaviweza eh?
Vile vingine vyote na vimudu. Vyote.
Basi na mtoto mmoja.
Hivyo vinisumbui.
Wewe
Mimi watatu.
sijui umewalea kwenye mazingira gani? Hiyo tatizo sio kukuta watoto kwa mume. Tatizo umewalea kwenye mazingira gani?
Achana nao, watakaa kwa bibi yao.
Inshallah.
Na wewe kwako utampeleka huko. Kwani kumbe bado unataka watoto?
Mimi na uzee mtoto tena.
Na mimi mwenyewe bado.
Kama nitapata simkatai kwa sababu uwezo wa Mungu utapita.
Sasa hivi tena watoto wanatosha, tusomeshe waliokuwepo tu. Turuke kadansi. Bwana, mimi nimekutana na Makonde hapa na huyu pweza eh?
Huyo pweza.
Huyu shilingi ngapi?
Huyo nauza kilo shilingi 11,000.
Wewe naona
Kwa hiyo kilo 2.5 anasimama shilingi elfu kama 28.
umempima sanga
Nimeshampima mimi na mzani hizi za diktari.
za daktari. Eh? Mzani za?
Dikta mimi Makonde bwana sijui.
Basi mimi mwenyewe naelewa hayo mambo.
Haya.
Ile washaelewa, wasitusumbue.
Eti.
Huyu 28,000 taslimu.
Lakini pweza kunoga bila mfupa huyo.
Ana mfupa eh?
Hana mfupa pweza.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Haki ya Mungu. Bwana mimi napata fahari kukutana na wadada wajasiriamali kama huyu, mpambanaji kabisa, na anaendelea kupiga mishemishe zake. Yeye ameona ni bora atunze utu wake kwa kufanya biashara hii. Si kweli kwamba hana kile ambacho wadada wengine wanajipanga barabarani na kukiuza, wakiendelea kujizalilisha miili yao na heshima zao na familia zao. Kazi zipo tu nyingi za kufanya, ila uamue na utake. Mmoja kati ya wadada ambao wanaweza nikawaita mashujaa ni huyu hapa Makonde. Unajua nani?
Naitwa Msangi.
Msangi? Kuna Makonde anaitwa Msangi naye.
Sisi kwetu hata bawaba unaitwa. Mchumali unaitwa, chukulubu unaitwa.
Msangi, tubakie hapo. Yupo hapa anapambana. Kama utafika hapa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 4 utapata pweza, ngisi na samaki wengine, kolekole, kuana, changu na wengine wengi tu wanapatikana hapa. Lakini pia kuanzia saa 10 jioni hivi ukija kwenye mwalo huu hapa, wavuvi na wenyewe walioondoka asubuhi wanapatikana hapa wakiwa wanashusha samaki. Mimi nikukaribishe tu uje kupata vitu vyenye afya, na moja kati ya vitu ambavyo havileti kitambi wala mashaka ya afya, presha na magonjwa mengine, basi ni vyakula vya baharini ambavyo vinapatikana hapa. Mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao. Ala moja ikai panga mbili, mimi ndio panga la huko Uswahilini. Nikisema wazi kabisa, hauwezi hata siku moja kujifunza kuchechemea kabla hujaumia.
Mswahili.
Vanungu vangu mipa nashukuru alhamdulillah. Bwana Zembwela niwika pano anitongola na mwepo mmeniona. Mwide pano tasi changu vitukutuku vya kumwani viniumbwala pano tele.
Mswahili.